Hi guys, kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So leo nimewaletea project yangu ya beats, ya beat ya Bongo Flava music from Tanzania. So nilikuwa nimeshaiandaa na nilikuwa nataka niwaelekeze jinsi nilivyoianza na vitu baadhi nilivyotumia na nilivyoipiga. Hii ni Bongo Flava fulani hivi ambayo iko slow, lakini ina vibe ya msanii kuimbia na muziki akatoa mzuri. So nilianza kama hivi ifuatavyo. Cha kwanza nilitumia Purity, nikaselect guitar ambalo ndo hili. Kodi yangu ilikuwa ni C sharp. So nilipiga na ikawa na sound kwa staili kama hii. Yeah, baada ya hapo nikaja nikapiga string ambayo ilikuwa ni chords ya key ambayo ndio hii. Yeah. Ambazo ukisikiza kwa pamoja hapa utazisikia inavyo sound ikiwa pamoja na gita. Yeah. Yes. Nilivyotoka hapo nikapiga kitu fulani hivi, plug fulani inaitwa Sakura. Ni plug ambayo iko humu humu kwenye FL, achana hizi za kuinstall yenyewe na vitu vyake tu vizuri. Kitu inaitwa Bring the Funk FG. Ina mazi fulani ya Kizanzibar, mazi fulani ya Kihindi ambayo ukiambatanisha na mziki wako na vile ulivyokuwa unataka unapata mziki mzuri. Yeah. Zilipotoka zile string na ile nani gitaa na ile chords nikaambatanisha na hichi. Hebu ngoja tusikilize kwa pamoja tuone vibe yake. Yeah. Yes, baada ya hapo nikaja kupiga bass guitar ambayo niliipata kwenye plug ya Morphine ambayo ndio hii. Yeah. Nilipopiga bass nikaja huku kwenye mastering nikariboost kwa Blood Overdrive kwa sababu lenyewe ukilipiga ili bass guitar zinakuwa chini sana, inabidi uzipe nguvu ili zishikane vizuri na kiki. So Nilipomaliza hapo, tunaweza tuka yeah. Yes, baada ya hapo kuna visaundi fulani niviweka ambavyo vinakuwa kama vina sauti hivi ya mtoto wa kike, ambazo ukiviweka kwenye mziki wako, ukivicreate vizuri, vinaongeza utamu wa mziki. So tuende pamoja tukavisikilize kwanza. Yeah, nadhani tumevisikiliza. Na baada ya hapo kwenye intro yangu hapa kuna baadhi ya saxophone nilizipiga ambazo nilizichukua upande huku ambazo zinakuwa kama sample, ambazo unaweza ukazibeba hapa na kuzitupia huku, ambazo ni kama hii. Then ukizibeba toka huku ukiziweka hapa, unazichekecha, unazipachika hapo, unazitafutia kwenye pitch huku ili ziambatane na kodi uliyopiga. So nikaja nikaweka saxophone nyingine ambayo nikaja nikaweka tena saxophone nyingine hiyo nyingine, nikaja nikaweka hii hapa. Tuzisikize kwa pamoja nilivyozikatakata na kuziambatanisha zote kwa pamoja na zikatoa melody ya pamoja na zikasaundi vizuri kwenye mziki wangu. Ya, tulipotoka hapo nikaja kwenye upande wa shakers ambazo wenyewe nilizitoa huku nikaziweka hapa, ambazo ndo hii. Nilipotoka upande wa shakers nikaja kwenye snare. Yeah. Baada ya hapo kuja kwenye snare nyingine ya kujazia kwa chini kukazia kama. Baada ya hapo nikapiga kiki. Yeah. Ngoja tusikilize mziki wote ukiwa una snare, una kick, una shakers na hizo snare zingine za kujazia. Then tutaangalia tulivyoweka rolling na crash.
Ya hapo nikaweka rolling. Rolling ni viashiria vya kumruhusu msanii kwamba hapa verse ndio inaanza au hapa verse au hapa chorus ndio inaingia. So ambazo ndo hizi niliweka simple rolling tu ambayo hii hapa kama vigoma fulani simple like this. Ndio sikize ninavyo sound hapa. Na baada ya hapo sasa sehemu ya chorus nilipiga violin ili kutofautisha sehemu ya verse na chorus. Lazima kuna nakshi nakshi nazitia sehemu ya chorus ambayo ni hii hapa. Yes, ambayo tunaweza tukaiongezea kitu hapa. Sorry, hapa. Ngoja tuisikilize inavyo sound. Okay, yeah, nice beats. Na ndivyo hivyo sound hii yetu. So baada ya hapo nilipiga reverb ili kuleta yes, yeah, sehemu ya outro kidogo mziki inabidi upungue vibe kwa sababu ndo unakuwa unajifunga, unakuwa kama unajifeed.
Haiwezekani mziki unaisha na penyewe tu tuku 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 tu mpaka mwisho, inategemea na labda ungekuwa dance au sawa. Kwa vile hii ni flavor ya taratibu, tukawa tunaifanya hivyo, tunaifeli kwa kuipunguza baadhi ya vitu. So hapo ndo tulipoishia kwenye beat yetu. Nashukuru kwa kunisikiliza na kwa kuiba muda wako kunipatia mimi. So thanks. Usisahau kusubscribe na kulike pia na kucomment, ndio jambo la msingi zaidi. Support yenu muhimu, tuzidi kufuatiliana ili kuendelea kupata madini zaidi. So to enjoy the beats. So bye bye.